Jamani.
Karibu.
Asante, asante, asante babangu.
Karibu sana.
Asante sana.
Habari za saa hizi?
Nzuri kabisa mzee wangu.
Karibu.
Mzee wangu bwana, mimi nilikuwa na shida moja. Mimi hapa nina shida mzee wangu, hapa ninapokuambia nina maradhi yote ya gono. Sitaki kukuficha. Yaani maradhi yote unajua wewe ya gono yote ninayo mimi. Yaani nipo nyeke nyeke, sielewi.
Mama. Yaani huko nyeke nyeke.
Yaani nyeke nyeke, nimeharibika mtoto wa kike mimi, yaani umalaya mimi utaniua mimi. Mimi?
Unajua nini mama? Inabidi mama, unajua mwili unatakiwa uhifadhiwe vizuri, uweke vizuri, utunze.
Ndio.
Sasa unavyobadilisha wanaume, wanaume wengi wameshaharibika. Hata wewe kubadilisha badilisha, lazima mwili bana uathirike.
Ndio maisha yetu baba yangu. Ukikaa tu hivi na mwanaume mmoja, mwanaume mwenyewe wewe shilingi 3,000 asubuhi mpaka jioni, unakula kitu gani? Ndio hivyo mnahangaika, mnamtafuta mwanaume huyu, mwanaume huyu ili maisha yaende.
Hapana, kuna shughuli nyingi za kufanya. Kuna ujasiriamali, kuna kila kitu kipo. Unaweza ukafanya zile kazi.
Basi.
Unatafuta mwanaume wako na kuoa, unakaa ndani.
Mimi habari za kuolewa na wapi? Sijakuja kuomba ushauri. Nisikilize kwa makini. Sijaja kuomba ushauri. Nimekuja hapa nipe dawa niende babangu kama zipo. Lakini nipe mimi niende.
Sasa sawa, mimi nikupime kwanza ili nijue kwamba nakupa dawa ya ugonjwa huu na huu.
Sawa, haina shida, nipime tu.
Sawa? Sasa weka kiti hapa.
Nichukue kiti.
Chukua kiti. Sasa kichwa upeleke chini upande hivi ili nikupime.
Yaani nifanyaje?
Mikono ushike chini, alafu wewe magoti yawe hapa. Sasa uiname hivi ili sasa nikupime.
Sasa kwani nikinama kwa hivi mzee wangu unakuwa unioni kwani?
Sasa hivyo sawa.
E Baba, pokea sifa. E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa, pokea sifa, pokea sifa. Pokea, Baba, pokea sifa, pokea sifa. Pokea Baba, katika jina lako ninashusha upako wako hapa. Najua sio mimi, ni nguvu zako zimenielekeza kufika mahali hapa. Ulisema na mimi Bwana, ukaniambia pita katika famasi moja, pita katika hospitali kimoja hichi cha mchongo mchongo, utamkuta kuna dada anahitaji huduma ya maombi. Baba, ukifika pale mshawishi asinunue dawa na kurudia wewe Muumba libashanda libasaka, ai watoto wa Zaburi, ai watoto wa Mathayo, ai watoto wa... Shalom, shalom, Bwana pewe sifa.
Amen.
Nilivyoshika mkono wako nimegundua dada una matatizo. Ndio maana jiulize nimepita nyumba ngapi?
Kwani
Sasa mchungaji, sasa tunaingiliana ofisi. Unaniingilia ofisini mwangu.
Jamani, wewe dada wewe. Unasikia anachokisema huyu mzee?
Unaniingilia kwenye ofisi yangu.
Ananiambia kwamba namuingilia. Jamani, nimemuingilia huyu muda gani leo? Sasa saa ngapi nimemuingilia?
sasa
Baba, unajua kuingiliwa?
Alafu wewe sikiza nikwambie. Wewe nigeuzie maneno, nitakuvuruga. Mchungaji, naomba uondoke.
labda mteja, usifukuze mteja.
Na mimi sio mteja, kusema kweli sio mteja.
Sasa unakuja kunivurugia kwa nini? Ndio maana nakwambia.
Mteja anakula unga. Huyu dada naye kanitukana, yaani wewe unaniambia nimekuingilia, wewe unaita mteja. Mimi nakuja kunitusi. Mimi nimetumwa na Bwana. Wewe mteja unamjua, mimi nakula unga.
Wewe ni teja kweli wewe.
Tatizo. Basi naomba mimi niende.
Na wewe unatakiwa wewe upewe dawa za kuacha uteja.
Mchungaji, nani leo? Nani? Baba.
Mimi ni dokta.
Nitakuja baadaye. Maana
Subiri.
Ngoja. Wewe mchungaji, tuzizidiane riziki. Wewe nenda. Mambo yako usiniingilie. Mimi mchungaji sitaki maneno.
Yaani kwenye kuingiliwa hapo ndo unaponichanganya. Wewe nakuingilia wapi?
Unaniingilia ofisini kwangu.
Bwana mimi Bwana amenionyesha. Akaniambia nikishapita huko kuna mdada na matatizo. Dada, bila shida yoyote, nikikuangalia tu una matatizo.
ndio na matatizo ni sawa.
Ndio nasema uongo.
Useme uongo.
Una UTI au una UTI?
So, yani mimi na tuseme magonjwa yote ya ngono.
Una magonjwa ya ngono yote unayo?
Dada.
Gono.
Sasa sio unaona mbona nimecheza? Bwana akaniambia wewe usichukue dawa.
Wewe sikiliza. Usiniletee mchezo mchafu hapa mimi. Na kunipigia kelele. Hii ni ofisi ya maalum.
Mimi mwenyewe niko ofisini. Yaani hapa Bwana unavyoniona hapa niko ofisini. Yaani hapa mimi mchungaji wa mchongo na hii ndio ofisi yangu.
Sasa nenda sasa watakukuta ofisini kwako. Sasa ofisini kwangu huwezi kuniletea mpumbavu wewe mchungaji wewe.
Hebu na
Bwana, mimi nimetumwa na Bwana. Bwana amenituma.
Bwana wa wapi?
Bwana wangu kanituma, Bwana wangu.
Bwana wako. Sasa kama bwana wako nenda naye.
Hebu kwanza tumsikilize. Tuambie wewe una shida gani? Rudia Watu wa Mungu hao wanakuwa
Ndiyo. Mimi Bwana amenionyesha kwamba wewe hayo magonjwa yako UTI, gono, sijui kaswende, nini fanya uwanja, ugonjwa wote uliokuwa nao.
Pangusa.
Pangusa, ndio. Wote ukifika kwa mchungaji wa mchongo unapona, unatakiwa unipe sadaka nikupigie maombi hapa hapa. Hakuna kutumia dawa.
Bwana situmie dawa.
Yaani dawa zako usitumie.
Ah.
Niamini mimi mchungaji.
Kumbe tunapigana kikumbo kwenye biashara zetu.
Huwa
Wewe sema tunapigana kikumbo.
Nimemgusa saa ngapi huko mpaka ananiambia nimempiga kikumbo?
Sasa mbona mnanichanganya jamani?
Sikiliza.
Nitumie mchungaji au niende kwa mtaka? Sasa mimi siwaelewi.
Sasa dada, hebu pita huku chumbani nikupime.
Apita huku chumba wewe nini? Dada, ombewa na mimi ili upone matatizo yako.
Pita huku chumbani. Pita huku chumbani. We.
Sikiliza, sina bei kubwa. Wewe dawa kakwambia shilingi ngapi?
Sasa wewe.
Mimi dawa hapa.
Muulize sasa dawa shilingi ngapi?
Dawa bei gani?
Dawa anayotaka matatizo yako shilingi ngapi?
Wewe unauliza mimi na najua.
Anataka kunilipia, mbona nifanyie? Anataka kunilipia, mbona kuzungumzia buku?
Unajuaje? Unajuaje?
Wewe sema dawa bei gani?
Unajuaje dawa akakuuliza shilingi ngapi?
Anipimie.
Kuna dawa za 4,000, 3,500, kuna za 5,000, za 10,000.
Sawa, ndio dawa ya tatizo lake shilingi ngapi?
Yaani wewe changanya changanya ili alipe chapu.
Dawa ya tatizo lake shilingi ngapi?
Eh?
Dawa ya tatizo lake shilingi ngapi?
Dawa ya tatizo yake ni shilingi 3,000.
3,000.
Eh.
Sasa kama 3,000 umeona dada, umeona sasa umepata dawa huu kwa huyu mchungaji, sija eti nani eti namuita mchungaji. Huyu dokta wa mchongo, dawa 3,000. Ukija kwenye maombi ile 3,000 mimi naipunguza nusu kwa nusu. Bukujelo unabaki nao wewe. Mimi nakupigia maombi kwa bukujelo na maana wewe unabaki na faida bukujelo.
Ah.
Eh, ndio.
Sasa kumbe mbona niende kwa mchungaji?
Dada.
Bora mimi nikakupigia maombi.
Sawa. Sikiliza dada, sikiliza nikwambie. Wewe nenda na daktari na nani mchungaji wa mchongo. Ogopa sana matapeli. Kwa hiyo utaona.
Anema kwa kuniangalia mimi naweza nikawa mchungaji wa mchongo.
We.
Sasa dada, hiyo hela iko wapi? Unayo hapo hiyo hela sina.
Hapa nilipo sina, mimi nilikuja kuomba.
Sasa unaona anakudai hela.
Ulikuja kuulizia dawa, ulikuja kuomba?
Mimi nilikuja kumuomba kama hivi. Yaani mimi kumuomba kwamba kama anayo hiyo dawa anipe ili nimlipe lake baadaye.
Kumuomba? Yaani kumbe wewe mwenyewe dawa kumbe hela huna.
Sina hela mimi.
Bwana alinikosea akunionyesha hapa samani. Kuna basi nyingine kukombe huenda Bwana alinionyesha huko.
Amekuonesha hapa.
Bwana hajanionyesha hapa hamna hela nyie vipi nyie Bwana gani atanionyesha sehemu hamna hela?
Sasa nenda na daktari, nenda na daktari.
Ah wewe toka huko.
Nenda naye. Wewe.
Au basi usinjibu, nishajua. Kwa wewe mwanaume ambaye unasumbuliwa na tatizo la nguvu za kiume, haurudii tendo, mjomba kulegea, kuwahi kumaliza tendo. Jamani, mwanaume hawi hivyo. Kwa wewe mwanaume ambaye unasumbuliwa na hayo matatizo, mcheki Emi Bazi. Huyo pekee ndo suluhisho la tatizo lako. Pia sijasahau kwa upande wa kike. Jamani, mwanamke unapata maumivu wakati wa tendo, hufurahii tendo kama tunavyojua jamani. Raha ya lile tendo wote mna enjoy. Yaani mnapata raha. Sio maumivu kobo. Jamani, wewe mwanamke mcheki pia Emi Bazi. Yeye pekee ndo suluhisho la matatizo yako.